Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko kwenye familia ya Diamond, familia Mama Dangote, familia ya Wasafi, na leo tutaenda kumzungumzia Esma Platnumz, kitu ambacho kakifanya. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ameondoka kwa Diamond siku nyingi sana.
Yeah.
Siku nyingi mno, na ameshafanya interview mbalimbali, ameshazungumza mambo mengi, amemzungumzia Diamond, amemzungumzia Mama Diamond, ikazungumzia familia yote ya WCB Wasafi, na tuliona pia action zake zilikuwa ni za kikatili, sababu aliwa block wote, au sio?
Yeah, wote kabisa.
Yeah, wote kabisa. Kwa hamna mtu ambaye kwa namna moja au nyingine waga anamuona Tanasha Donna Oketch kile kitu ambacho anakifanya mitandaoni, kwa sababu walishalamba block, labda kupewa tu taarifa yeah.
Labda kwamba Tanasha kafanya kitu fulani
Bwana Tanasha kafanya kitu fulani, lakini wewe hauna access ya kuweza kuona, unaona.
ya kuona.
Na zile Tanasha Donna Oketch alisema kwamba ilikuwa ni hasira ambayo aliweza kuondoka nao pale, kwao hakutaka kabisa mazoea na mtu, kwa sababu angekuwa bado anazidi kukaa nao karibu, basi ingekuwa inamuumiza zaidi. Na ni kweli ni point, kwa sababu kukaa na mtu ambaye unahisi kwa namna moja au nyingine atakuwa anakuumiza kila siku, alafu endelee kumwangalia design kama inakuwa haileti maana, ni bora kumblock ili uendelee na maisha mengine.
Ya kweli. Ya
So tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch aliondoka na mtoto, na mtoto ambaye ni Nasibu Junior NJ. Huyu mtoto bwana, familia ile ya Mama Diamond design kama kwa sasa hivi kumpata kwake inakuwa ni kasheshe na ni ngumu, unaona.
inakuwa ni ngumu.
Na Tanasha Donna Oketch pia waga si mpenzi wa kuposti sana picha zake kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye Instagram na nini.
Ya kweli.
Hata ukikumbuka ile interview yake aliweza kusema kwamba yeye bwana hawezi kumposti yule mtoto kila siku kwa sababu haelewi matakwa ya mtoto kwa baadaye, atakuja apende mitandao au hatapenda.
Baadaye atakuwaje? Ya.
Kwa hiyo sasa ile familia inakuwa ina misi mtoto, lakini sasa haiwezi kumpata, unaona. Na Tanasha Donna Oketch ndo basi tena hana mpango wa kuja Tanzania, na babake ndo hivyo nasikia sasa hivi baada ya ile clip kuwa ametumiwa ya sawa, alafu akaacha kuiposti, Tanasha Donna Oketch ndo basi akawa amechukia kabisa.
Okay. Ya. Ya. Akawa amechukia.
Kwa baada ya kuchukia sasa hivi mawasiliano hayapo kivile.
Kidogo sana.
Ni kidogo sana. Unajua zamani labda walikuwa na mawasiliano, wanapigana video call na nini, mtoto anaonekana pale, wanaongea, katoto kanachekacheka, wanalizika.
Ya.
Lakini kwa sasa hivi je, mambo yanaonekana yamebadilika kabisa. Tanasha Donna Oketch yuko busy na anasema hataki msaada wowote kutoka kwa familia ya Mondi.
Ya.
Mtoto wake ataweza kumlea mwenyewe, kila kitu atampatia, hawezi kupungukiwa kwa chochote.
Ya.
Kwa maana yake sasa ile familia design kama imetengwa na mtoto.
Ya kabisa, kuanzia sasa hivi na toka ameondoka, yani ni kumpata tena nani NJ inakuwa ni ngumu kwa sababu mamake iko bize na hahitaji tena msaada wote kutoka kwa familia ile, na anaweza siwe na focus yeye mwenyewe, anasema na focus kwenye muziki na kumlea mwanangu.
Inakuwa ni ngumu sana. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hilo jukumu la kumlea mtoto siwezi tena akaomba msaada, ikafika point labda naomba msaada mtoto si amekuwaje, unaona, yani hawezi kufanya vile, labda tu kama unajua kibongo bongo bana, huko kuna vitu vya ajabu, mara mtoto anaanza kulia manini, mara mashetani ya ukoo ameweza kumsumbua, labda ikifikia point anaweza karudi.
Kweli. Kweli. Kwamba naomba msaada bwana, mlete kwanza mtoto. Wanasema mlete kwanza mtoto. Kweli.
Unajua Tanzania wake ni wachawi eh? Na ushangaa mtoto anaanza kulia usiku, yani asubuhi tu analia, maana anaita baba ushangazi asubuhi sana, kwa lazima atarudi tu kwa njia hiyo, lakini kama tofauti na hapo mtoto kumpata inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni busy, yuko busy sana. Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba Esma bwana ambaye ni dada yake Diamond, shangazi mtu sasa huyu.
Yeah, okay.
Shangazi mtu bwana ambaye huyu bwana shangazi mtu unajua ana kahistoria karefu sana na Tanasha.
Okay.
Kwamba yeye bwana ndo aliyedaiwa kumwachanisha Tanasha na nini. So achana na hiyo story. Amemposti mtoto kwa mara yake ya kwanza kabisa.
Yeah.
Kamposti mtoto na ameandika kwamba I miss you Tomkaka. I miss you Tomkaka.
Kumkaka.
Unaona?
Yeah.
Sasa ukiangalia kwanza inavyoonekana ni kweli familia imemisi.
Yeah, no miss.
Yaani na ukianza kuona mpaka ile familia, wanafamilia wamejitokeza na kusema kwamba I miss you, maana yake ni kwamba yani access ya kumpata ni ndogo sana.
Na mtoto ameshakuwa sasa, yani kifupi ni kwamba yani ambacho hujui Esma ni kwamba huyo mtoto sasa hivi ameshakuwa. Sisi ambao nakupa taarifa kwa sababu mimi na Tanasha kidogo picha nakuwa nazionaona za mtoto, mara video mtoto anacheza nini, unaona anaangalia movie.
Wewe unampa taarifa? Sasa ulimwonea wapi? Unatafuta Mwijaku?
Hamna. Mimi sio kwa Mwijaku, mimi sababu nakuwa naangalia post anazo posti nani Tanasha video zile.
Ah, Esma yeye amepigwa block.
Ya, kwa hiyo hamuoni, ila mimi naweza kufanya vitu kama vile nampa taarifa kwamba mtoto ameshakuwa.
Kwa unampa taarifa.
Na muda mwingi sana anakuwa anaangalia katuni, Pale nyumbani anachekelea katuni, umeona?
Ni taarifa ambayo unamuongezea Esma.
Taarifa mpya ambayo huijui. Mtoto ameshakuwa. Yaani sasa hivi sio huyu tena ambaye umemposti wewe. Mtoto sasa hii ya zamani, hii ya zamani sana.
Picha ya zamani sana hii Esma nayo.
Kwa mtoto ameshakuwa sasa hivi. Kwa hiyo manake ni kwamba wao wameumisi mtoto bana. Lakini hawamisi mama wa mtoto. Bila yeye wajue kwamba bila yeye, bila yule mama mtoto, huyu mtoto asingepatikana.
Maana yake wamposti na mtoto
Kwa maana yake waposti, artist waposti picha ya mama na Kwamba tumewamisi.
akiwa na mtoto wake.
Lakini wanaogopa kwa sababu wakishaandika tu kwamba tumewamisi, itakuwa ni topic mtandaoni, Instagram inachafuka.
Vichwa vya habari vitakuwaje?
Kwamba vichwa vya habari ni kwamba Tanasha ajirejesha kwa damu, nani? Esma
Amuunganisha.
Amlilia Tanasha kwa mara nyingine tena, amrudisha Tanzania kwa hela yake mwenyewe. Umeona? Kwa vichwa vya habari vinakuwa vinatisha sana. Zari atoa machozi baada ya kuona Tanasha anarudi. Mawifi mtu anamtaka kwa hasira zote, unaona? Kwa lazima
kwamba mawifi mtu wanamtaka Tanasha
kwa udi na uvumba. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo bana, kifupi ni kwamba nani dada shangazi mtu ameumisi.
Ya, shangazi mtu kamisi bwana, kamisi sana. Na kwa hali hii ni kwamba unajua Esma anasimama kama auntie.
Ameumisi. Yeah, anasimama kama shangazi.
Na ukisimama kama shangazi, nimejaribu hapa kupita kwenye page yake ya Instagram hapa. Naona mara nyingi anaposti bidhaa zake, lakini vile vile wage unajua anamposti sana Tiffah. Anamposti sana Tiffah hata kipindi kile ambapo Nillan anafanya alikuwa na birthday. Babake hakumposti, alimposti kwenye Insta story, lakini shangazi mtu yeye alimposti kwenye ukurasa wake kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Alimposti kabisa kwenye ukurasa wake.
Na huyu pia shangazi mtu inavyoonekana ni kwamba yeye hana ubaguzi kwa mtoto yoyote yule.
Amna, huyu wanamuita Yuda Iskarioti, yani manake haeleweki, ni msaliti.
Yuda Iskarioti.
Yani yeye sio kwamba unaweza kumpa asilimia kubwa kwamba eti hapa ana upendo wa dhati. Yani yeye ni mtu ambaye yupo, kesho anaweza kubadilikia, akafanya vitu kingine tena hapo akashangaa, tena wewe amekuwa hivi, umeona? Kwa hiyo Esma hawezi kumwamini kabisa kwamba eti hapa hivi anampenda Tanasha, anampenda Zari, anampenda Hamisa. Yani yeye yupo pote pote. Ni msaliti, yani ni Yuda, ndio maana watu jina lishapita la Yuda Iskarioti. Umeona? Kwa hiyo maana yake wewe huwezi kusema kwamba anampenda. Unaona sasa labda anampenda mtoto, ampendi
Anapenda watu wote, wanawake wote wa Mondi.
Yule ana
Penda mtoto wa Tanasha, penda watoto wa Zari.
Siku ukifika pale anaanza anakuwa tena mtu wa kuongea, umeona?
Ukitoka ukifika.
Ukishafika pale anaanza za chini chini, akisha kuchoka tu, anaanza chini chini mpaka unaamua kujitoa wewe mwenyewe. Sema maneno ya mawifi yamenitoa bana. Kwa hiyo Tanasha kama na yeye maneno alimzidi akabidi aondoke, ni kwa sababu ya
Unajua wanasema pale awali kwamba huyu Esma.
Yeah, okay.
Kipindi Tanasha yupo na Diamond, Esma akaonekana yuko karibu sana na ex wa Mondi ambaye ni Hamisa. Sasa unaweza kuona kwamba wifi yupo karibu na mwanamke ambaye aishatembea na bwana wako. Na alisha kutembea na bwana wako, alishazaa na bwana wako. Alafu wewe upo na kaka yake. Unadhania kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Lazima ujistukie.
Lazima ujishtukie.
Na hata kipindi kile ambapo nali huyu Diamond anatoka kule Kenya kwenye uzinduzi, zilisemekana za chini kwamba bwana Diamond karudi, ametwa na Hamisa bwana, na mtu ambaye amefanya huo mchongo ni dadake ambaye ni Esma. Kwa hiyo design kama maneno yalikuwepo ni mengi sana mitandaoni.
Maneno yalikuwa unajua yani kibongo bongo sana. Yaani mimi kwanza Watanzania waga siwaamini. Mimi ni Mtanzania, ila Watanzania hasa wanawake wasiwaamini. Yaani ukiona wifi yani mtu na yani dada yako anaambatana na mke wako. Unajua kuna mawili. Hizo ni kwa waganga kwenda kupiga ndele, waje kufanyia mambo ya ajabu ajabu. Yaani wanawake mna sio kuamini. Kwa hiyo Tanasha naye aliona kwa sababu unajua ni Tanasha ni Mwafrika na kacha za Kiafrika zinajulikana sana. Sasa bado kuona hapo karibu asema hapa kuna hatari ya kwanza kuleta makombola. Yaani unaingia ndani unakuta nyumba inawaka moto, yani afu wewe unashindwa sasa, unaamua kujitoa wewe mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo ilibidi ajiondoe kwa sababu unajua bana mambo ni mengi sana. Sasa Hamisa ashaye kupata skendo kwa kipindi kile ya Diamond kwamba namloga, unajua vitu kama vile.
Kuloga sijui nini.
Alafu tena yani mambo ni mengi sana unajua.
Alafu akaonekana tena yuko na huyu nani? Na huyu na Esma. Kwa Tanasha labda lazima ajiulize kwa kama huyu alishawahi kupata historia ya kuroga roga.
Manake Kwa masuala ya kupanda gari na kwenda Bagamoyo kwa waganga kazilo sana. Kwa hiyo ni kawaida sana kabisa. Kwa hiyo ndio maana aliamua kujitoa. Lakini leo kwamba ni kwamba nani Esma ameumisi mtoto wao.
Esma
Ameumisi mtoto wao. Kama ameumisi, cha kumshauri mimi aende akamsalimia afu arudi. Sio kumisi mtandaoni na kupost, kwa sababu yule mtoto mdogo bado akisema nimekumisi, yeye hajui chochote kinachoendelea. Kama umemisi kweli, Kenya ni karibu sana.
Mtakuwa uende mtoto akakuone.
Au mkutane mpakani na Manga huko, mkutane pale mpakani, msalimiane, kila mtu arudi, unaona? Ndio hivyo tu.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.